Ndani ya One Touch TV kupeana stori za kimichezo. Leo nikikutana na shabiki wa Yanga akifahamika kama Babu Jinga. Bwana Babu Jinga, shikamoo.
Marhaba, ujambo kijana?
Sijambo, habari hapa?
Habari hapa salama.
Heli.
Heri tu.
Naona sasa hivi usajili kama mjalizika nao hivi.
Nani anasema sisi hatujalizika nao?
Mashabiki wengi wa Yanga, wewe vipi katika kauli yako hii unaizungumziaje?
Yanga haifumui timu. Yanga inaongeza mapengo ya machache tu. Timu yetu haiko vibaya, timu iko vizuri. Kuna sehemu tu za kuongeza ongeza ili mradi kama unavyoona mchuzi. Mchuzi unatakiwa una vitu vingi. Unatia limao kidogo, vitunguu, nyanya, na ndio usajili wa Yanga sasa hivi unafanyika. Kuongeza sehemu ambazo zilizokuwa wazi. Sisi hatufumui timu kama wenzetu wao. Wenzetu wanaanza upya. Sisi tunaongeza sehemu ambayo iliyopungua. Ndio hivyo usajili wa Yanga
Nasajili watu ambao watu wanasema da wanatuondolea namba 9 yetu ambayo tunamtegemea zaidi, wanamuuza hela ndogo. Timu kubwa kama ile wangepata tani zao wangemuuza B2 huko, lakini nyinyi mnamuuza hem. Hata Simba anaweza akamnyaka huo, maana nasikia mmemtaja hawezi kuwapa milioni 663 ili muweze kumwachia Fiston Kalala Mayele. Wewe unaizungumzia hivi kuhusu Fiston Kalala Mayele kujiunga na wekundu wao wa Msimbazi, kama shabiki wewe wa Yanga, hii taarifa ikiwa kama ni kweli ikitokea, utaipokea vipi kwa maoni yako wewe?
Hayo ni maneno ya vichochoroni. Simba hawezi kumpata Mayele. Mayele kama tunataka kuuza, tunauza kwa watu wenye uwezo. Sio kama sisi wa Tanzania tuliokuwa hapa. Na wachezaji wetu tumewapa masharti. Ukitaka wewe uuzwe, lazima utafute timu ambayo ya kueleweka, sio ligi ya hapa, sio timu ya hapa. Kristo Mayele bado yupo Yanga na mustakabali unaendelea. Sisi hiyo ni siri yetu. Hao wanachokonywa watu lakini hawaelewi lolote la kuhusu Mayele. Mayele bado yupo Jangwani.
Nasikia kuna watu huko wamempandia dau kweli kweli na mmetaja kiwango kidogo kweli kweli, ndio maana watu wanakuwa na wasiwasi sana kuhusu Fiston Mayele.
Maneno ya uongo. Mayele bila B4 pale umtoi. B4. Mwananchi anataka B4. Kama una uwezo wa B4, Mayele utampata. Kama una umpati Mayele utamsikia hivyo na atapiga Jangwani mwananchi kama kawaida. Tuko tayari kwa hali na mali kumbakisha Mayele.
Lakini rais wenu alishaongea kwamba mtu yoyote akija mezani tunakaa naye fresh na hela iliyotajwa ndio hiyo milioni 600. Na Simba wamesema wanaimudu kwa sababu Simba sasa hivi wamejipanga kweli kweli, wamewapanga msimu huu msiwe hata nafasi ya pili.
Maneno ya utani. Hayo ni maneno ya utani. Simba ana uwezo huo. Simba ana uwezo huo. Na kama anamtaka Mayele aje mezani, tumpige kiwango tunachokitaka sisi. Kama na B4 aje mezani tuongee naye, sisi hatuna shida. Ile pia ni biashara.
Lakini watu wanasema bwana, hapana, sio B4. Mpaka msemaji wao Ahmed Ally anasema kwamba wametutajia hela ndogo kweli kweli, wafanye waongeze hata bilioni 2 ili tuweze kumchukua huyo mchezaji ili wasilete maneno maneno, maana mmekuwa na maneno sio mazuri, akati Simba wanajiweza wenyewe ndio wanavyosema. Sasa hivi mmefuria, ndio maana mnashindwa kusajili wachezaji wa maana.
Simba hajiwezi. Laiti kama Simba angekuwa anajiweza, Mwamba wa Lusaka anamshinda. Anashindwa kumsajili Mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka anataka milioni 30 kwa mwezi. Simba anahanya hanya tu, hana lolote. Unaona bwana? Asijidanganye, hayo ni maneno ya uchochoroni bwana, asikueleze mtu yoyote. Ni maneno ya uchochoroni ya washabiki tu.
Na tukija hapo kwa CLATOUS CHOTA CHAMA, meneja wake wanasema wameshakaa mezani na Young African kujiunga na timu hiyo ya wananchi. Kwa wewe kama Chama, ikitokea amekuja, maana ni 90% bado kukamilika usajili wake kufika hapo kwa Young African, utaipokea vipi kwa huyu mchezaji? Unafikiri anafaa kuchezea katika klabu ya Yanga? Maana mlimsema sana maneno, ana spidi, ana kiwango. Vipi kwa Chama, mtampokea?
Chama akija wananchi tutamnoa. Na atanoleka na atakuwa na spidi.
Atanoleka, atakuwa na spidi na anacheza. Yule mchezaji mzuri. Chama ni mchezaji mzuri, bali wenzetu hawawezi kumtumia Chama. Hawana uwezo wa kumtumia Chama. Lakini Chama ni mchezaji mzuri. Na kama akija mwananchi utamuona atawika yule mtoto na atang'ara. Wenyewe roho zitawauma. Ni mchezaji mzuri Chama. Na siku ya kweli wakitangaza kama Chama anakuja timu Yanga, wana Simba wengi watakufa, wengine watazirai, wengine watazimia kwa kumkosa Chama. Chama ndio roho ya Simba. Na ikiondoka roho ile, hata ukisajili nani, lakini Chama ndio roho ya Simba, na Chama ana kipaji na Simba. Akiondoka
Mmesababisha ugomvi huko kwa viongozi na makocha, bwana huyu mwamba ondoki, kocha anasema ondoke. Yanga nyinyi wagombanishi.
Sisi sio wagombanishi, sisi tuna uwezo. Hela ipo. Pale mpunga upo, mpunga aliowekewa Chama sio masiara. Simba mwenyewe hawezi kuuchezea mpunga kama ule. Chama anakuja, kama anakuja kweli, Chama ni mchezaji mzuri na ataonyesha makeke.
Anasema nyinyi wenyewe mmeshindwa kumlipa Fiston Mayele milioni 40 kwa mwezi. Hamna tofauti na Chama, ni wale wale tu.
Maneno ya uongo. Sisi Mayele hatushindwi kumlipa 40. Katengewa mzigo wa 45 pale kwa mwezi.
Lakini sasa mbona mpaka sasa hivi hajasajili? Mnasuasua, hamna taarifa za ukweli.
Asajili nini? Asajili kitu gani? Yule mtoto ana mkataba wa mwaka mzima. Mayele ana mkataba wa mwaka mzima.
Kwani si ndio ilivyokuwa hivyo hivyo hata kwa Faisal Salum, alikuwa na mkataba wa mwaka mzima, lakini mwisho wa siku ndo akatokea anavyotokea. Na hii kwa Fiston Mayele pia mambo ndio hivyo hivyo. Kwa nini hii kitu inawakumba sana wananchi?
Hayo ni maneno tu, ni maneno ya mashabiki. Maneno ya mashabiki. Mayele yuko bado Yanga wananchi, na ataweza kuupiga, na haya maneno bla bla tu na bla bla hizi zitaisha. Hatimaye utakuta mtoto anacheza Jangwani. Chama, yani assist zote atatoa Chama, Mayele anaua.
Unafikiri atafanya vizuri kama alivyofanya kule Simba au atapunguza kiwango chake? Watu wamekuwa na maneno mengi sana kwa kiwango cha Chama cha sasa hivi, sio yule aliyotoka Simba kuelekea Berkane, amekuwa Chama tofauti. Kwako wewe unaweza ukamchambua vipi Chama? Hebu tupe kidogo mzee.
Chama ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji mzuri. Simba anashindwa kumtumia Chama. Chama ni kijana anaujua mpira, ana uwezo, anauchezea, anajua jinsi ya kuchezea mpira. Na kiwango chake kiko bado juu. Chama, sikudanganye mtu yoyote. Kocha alikuwa anambania huyu kocha huyu Mbrazili anambania Chama. Lakini Chama ni mchezaji mzuri na ana uwezo kucheza sehemu yoyote. Asikudanganye mtu yoyote.
Ndio.
Chama bado yupo, bado kabisa. Hata akiondoka Simba, Simba watalia sana na watamkumbuka. Uwezo wa Chama na ubora wa Chama utaonekana. Na yule akija wananchi ataupiga yule mtoto, nyi wenyewe mtashangaa. Maana anacheza kwa hasira, atacheza kwa hasira kuwaonyesha kuwa mimi bado kiwango changu kiko hivi. Ndio hivyo bwana, kwa taarifa yako nakueleza. Chama yuko bado, na Chama anauweza mpira, na Chama anajua kucheza, na Chama ana uwezo zaidi, yaani mchezaji ni mzuri. Lakini Simba wameshindwa kumtumia Chama. Spidi, mchezaji akipungua spidi, kocha ana uwezo wa kumzidisha spidi. Unaona bwana, yule kocha aliyokuja sasa hivi Yanga, kama Chama atakuja kweli, yule atakuwa kipepeo au kiberenge kile cha reli.
Ndio.
Na ataonyesha macheche sana. Na mtaona wananchi wa Tanzania mtamjua Chama. Na Yanga tukipata mchezaji Chama, tumelamba dume.
Ndio.
Tumelamba dume.
Watu wana mashaka maana mmemtukana sana, anaweza akaja kule akaja kuiharibu timu ya Yanga.
Mchezaji kutukana ni wajibu. Mchezaji kutukanwa ni wajibu. Sio yeye tu. Wachezaji wengi wametukanwa na wakipewa nafasi wanaonyesha. Yeye mwenyewe anaelewa. Mashabiki wanasema kitu gani? Mshabiki kazi yake yeye ni kutukana tukana. Yule akija Yanga ataonyesha. Anaziba mapengo yale ya matusi aliyokuwa anatukana.
Kuondoka kwa Cedric Kaze wewe unaizungumzia vipi?
Kaze ni mtu wa kawaida tu. Kuondoka kwake yeye ni mtu wa kawaida. Pengo litazibwa na mtu mwingine.
Ndio.
Kata mti panda mti.
Neno lako moja kuhusu kwa Fiston Mayele na Clatous Chota Chama.
Kuhusu Mayele na Chama, wachezaji kama watakuja wananchi, Chama kama atakuja na Mayele atakuwa pale, Yanga itakuwa ya moto.
Ya moto, Yanga itakuwa ya moto. Hata mkisajili kitu gani, msajili akina Ngoma akina nani, lakini Yanga itakuwa ya moto. Na mwaka huu ndio utaonyesha klabu bingwa tunafika nusu fainali, klabu bingwa. Sio shirikisho, mwaka huu tutafika nusu fainali klabu bingwa. Nilikwambia kuwa mimi shirikisho nitanyanyua kwapa kasoro, yani point kidogo tu ninyanyue kwapa. Fikisu fikisu ndio ikalikosa mimi ninyanyue kwapa. Umeona wewe mwenyewe huku hadisi, umeona ule mziki ulioshushwa na wananchi. Sio siri. Mimi ni Yanga mkereketwa na Yanga mwaka huu itafanya maajabu over mwaka jana, na itafanya balaa kweli kweli, sio mchezo. Mwaka huu tunakuja na mbiu mpya.
Mwaka huu klabu ya Yanga itakuja na mbinu mpya. Hayo ni maneno ya Babu Jinga. Tulikuwa na acha komenti yako kwa kitu ambacho uliweza kuongea hapa zaidi. Usitoke, hii ni One Touch TV. Usisahau kusubscribe channel yako hii.